Sasa una fikra gani ama waona ndia gani ambazo hawa watu wetu pengine wataweza kufundishwa ndia wasiweze kununuliwa na kura? Tuwape advice gani ya kuwasaidia? Manake wingi huwa wakishapawa kama 500 namna hii kwa mwaka, kwa miaka 5 ndio hiyo hiyo. Sasa tuwasaidie vipi ama tuwaambie nini watokane na hili jambo ambalo wapata hawa watu?
Number one, lazima tuzungumze na njaa zetu. Tuzungumze na njaa zetu. Tuzungumze na njaa zetu. Nitalirepeat mara nyingi ili neno. Tuzungumzeni na njaa zetu. Tujaribu kujizoesha kuwa na kinaya, mtu kukinai kile ulicho nacho. Ikiwa wewe untoka kwenda kutafuta na hukupata kile ambacho wewe ulikuwa watarajia, basi shukuru kile kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Ushanifahamu? Shukuru kile kile alichokupa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Wako maskini katika, wajua dini yetu mashallah ina mifano mingi sana. Kuna maskini walikwenda kwa Mtume wakawa wamwambia, bwana Mtume, sisi maskini na hatuna kitu, tufundishe dua ambazo zitakuwa zaweza kutuwezesha na sisi angalau tukapata hali zetu zikahuika. Wakufundisha zile subhanallah, subhanallah, Allahu akbar, adhkar zile, ushanifahamu?
Naam.
Wakawaleta zile adhkar, lakini matajiri walipowaona wale wafanya, matajiri nao wakaanza kufanya, ushanifahamu? Sasa ukakuta kwamba wakarudi kwa Mtume, matajiri pia nao wao wafanya, ushanielewa? Kwa hiyo sasa na mwisho linalobaki nini? Kwamba kila mtu hukadiriwa na hubarikiwa na Mwenyezi Mungu kutokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe vile alivyopanga. Nasema mahali kwengine kwamba matajiri kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika Hadith Quds kwamba mali hii iliyoko ndani ya ardhi ni mali yake. Wal aghniya, na hawa matajiri wanakuwa ni maagents tu wa kupitisha, wa kufikisha zile mali pale zinakostahiki. Kwa hiyo hawa matajiri nawazungumza pale mwanzoni, ikiwa watajikumbuka, watajitafakari kwamba sisi hizi mali Mwenyezi Mungu anatujalia, lakini hizi mali, na narudi tena kwenye dini ya Kiislamu, kuna mambo mengi twafundishwa sisi kwamba hizi mali isheni kwa wenyewe, kwa wenyewe na nani?
Naam.
Mwenyezi Mungu ayafanya makundi manane, innama sadaqatu lilfuqara wal masakin.
Ngoja kidogo.
Ikiwa twatoa mifano, inabidi nirudi kwenye mafundisho ambayo tumfundishwa sisi kwenye, kwa mfano kwenye imani ya dini yetu. Na najua pengine huenda ikawa watu ndugu zetu wengine ambao ni dini tofauti, kama nilivyosema pale mbeleni kwamba hakuna dini inayofundisha watu wawe wabaya. Hakuna dini inayofundisha watu manake nyinyi muwe wabaya, muwe mafisadi, muwe madhalimu, hakuna dini ya aina hiyo. Labda ni dini ya mtu aloitunga mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia huwa haifundishi ubaya mara nyingi. Ushaona?
Naam.
Lakini ukienda dini ambazo tunazo ambazo ni widely zajulikana, utakuta hakuna ubaya unaofundishwa. Sasa kama kwa mfano sisi, kama nilivyosema mwanzoni kwamba hii mali ambayo matajiri wanayo wao wambarikiwa na Mwenyezi Mungu kwamba wao lazima waifikishe. Kwa mfano sisi Waislamu kila mwaka lazima tutoe zaka, ni lazima zakatul fitri lazima tutoe, na wale matajiri kuna zaka yao lazima watoe, zakatul mal, ushanielewa?
Naam.
Lazima watoe.
Naam.
Na kina nani wanaostahiki kupewa ile zaka? Pia tuntajiwa, yani katika mfumo wa imani yetu ya dini kwenye Qur'an tuntajiwa ni watu gani? Innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakina walamilina 'alayha walmu'allafatu qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil.
Naam.
Ukitizama hawa watu katika mujtamaa wetu wamo, wako hawa watu sasa, lakini kwa nini wale matajiri hawafikirii kuwasaidia hawa watu? Na lao wangelikuwa wasaidia wa matajiri walioko, kwa mfano matajiri walioko katika mwambao wa pwani, kusingekuwa na maskini. Lakini sasa watu wajilumbukizia wao mali wenyewe kwa wenyewe, pamoja na kwamba wafanya hivyo, lakini hata na wale viongozi wa kisiasa pia wawakandamiza watu wao. Halafu jambo moja la kusikitisha ni kwamba kwa nini hawa viongozi wetu hawayafikirii kwamba hawa ambao twawakandamiza ndugu zetu, hawa ni jamaa zetu. Kama mimi sijahusiana naye kidamu, nitakuwa ninahusiana naye kijamii. Ushanielewa?
Naam.
Pengine ikienda ikienda huko kwenye mababu, pengine mwakutana.
Sasa kwa nini wewe wafanye ubaya? Halafu hakuna jamii ambayo imeonewa tangu Kenya iwe Kenya kama jamii ya watu wa pwani. Wanaonewa sana sana, na kila kiongozi anayesimama kutaka kuwa kiongozi huwa atazungumza, atakuja na sentiments ambazo zita resonate na zile ideas za mtu wa kawaida. Yani atasimama juu ya jukwaa aseme maneno ambayo yatakuhamasisha wewe useme ndio wewe ndio kiongozi, ndio wewe ndio kiongozi. Alafu kesho ukisha kumpigia kura ni wa kufanya mabaya kwa yale. Sasa hapa ndipo mimi pia natatizika.
Naam.
Nyinyi huwa kulikuwa watu gani, alafu mabadilika mkawa watu gani? Sijui umenielewa. Kuna
Nakuelewa sana, nakuelewa.
kipindi cha nyuma, miaka kadhaa nyuma, takriban naweza kusema watu wote wa pengine eneo la Mombasa County na pengine Kilifi County, Kwale County, Lamu County na ile nyingine kule Taita Taveta, ile county ya kule, watu walikuwa wakireason kabisa. Na mmoja katika viongozi alipokuwa serikali nkuja kali ataka kumnyang'anya uongozi, wakisema kwamba huyu sisi vyeti vyake si vya halali. Watu walikuja juu kwa sababu wakati ule walikuwa wakihisi kwamba huyu ni wetu wenyewe, tunamsimamisha na iwapigana na serikali hii. Ushanaelewa? Kila mtu alikuwa yuko up in arms, watu wataka kupigana.
Naam.
Ushanaelewa? Sasa kwa nini wewe huyafikiri yale kwamba nilipokuwa mimi na matatizo watu wangu walikuja juu kutaka kunitetea? Akawa maskini siku zile, kila akitaka kwenda pahali amewekewa ma roadblock, yupanda mapikipiki, kimbia kenda huku, watu wote they were with him. What happened, Sheikh? What happened? What happened?
Naam, naam.
What happened?
Kwa hivyo
Sasa jaribu kufikiria tu kiimani ya dini, hawa watu wangu ninapokuwa na matatizo wao wasimama na mimi, lakini kwa nini kuwa na matatizo mbona sisi hatusimami na wao?
naam,
Ushanielewa? Sasa wakati mtu akiwa na fikra hiyo ndo kile ndo kipimo cha kuweza kuona yeye mimi ni kiongozi mwadilifu ama sie.
nishakuelewa. Naam. Sasa kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati ule wa nyuma wa zamani ulikuwa kwenye wakati watu walikuwa kuna imani, walikuwa wakishikana. Kwa hivyo kwa sasa wakati huu hakuna tena. Sasa tukia katika hao katika uliosema katika kipande hicho ulichokisema, kwa maanake kwa tuna wangapi katika Kenya waweza kuwa kama tuseme kama Saidna Omar vile alivyokuwa akifanya, akitembelea mitaani usiku, akiangalia wale watu ambao wasiokuwa na vyakula. Kwetu sisi hakuna mambo kama hayo, eh? Ama mtu ambaye wajua wazi hapati hata ile chakula cha watoto wake pia hapati. Alikuwa Saidna Omar akitembea kila mitaa usiku, akienda tena akibeba yeye mwenyewe mizigo. Sisi tunao watu kama hao kwetu?
Wallahi watu kama hao sisi hatuna. Wacha kwamba hatuna kwenye hili eneo letu la pwani.
Naam.
Lakini watu hao ni tabu sana kuwapata. Ushaona?
Naam.
Wanachokifanya huwa watu wajaribu tu, na mara nyingi huwa si wengi, na wafanya wewe huwezi kujua, utakuja kusikia baada ya shakufa yule mtu, ndio pengine wale watu wa karibu utawasikia wasema huyu bwana alikuwa akifanya hivi.
Naam. Naam.
Nakupa mfano pale mbeleni, nikakwambia mfano wa yule kiongozi wa kule Zanzibar, watu wakawasema maneno tu mzima, huyu bwana alikuwa akifanya hivi, akipeleka watu hija, akipewa pesa hazitukui yeye, hana hata baiskeli mbovu, ankwenda zikwa nyumbani kwao kule alikozaliwa, hakuna hata nyumba, sema kwamba nyumba yake hakuna.
Naam. Naam.
Ushanifahamu?
Naam.
Sasa watu kama wale hata wakiwepo, we huwezi kujua, kwa sababu wakiwepo watu wale huwa watakuwa wakandamizwa tu, hawapewi nafasi kuchupuka. Ushanielewa? Akaonekana, unaona?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa kwa sababu ni vile hali imfika vile, utakuta sasa watu ambao tunao na ndio viongozi ambao hawa wanaochipukia, Pia hawawezi kujenga misingi kama ile, kwa sababu wao tayari katika wakiwa vijana wawaona wale mafisadi, wawaona wale matajiri, huwaona hivi. Na society ilivyo sasa hivi, kila mtu aona na mimi nataka kuwa kama yule, yani role model wake yeye ni yule mtu muovu, kwa sababu mambo mengi wafanya, ushaona. Sasa ndio ile itapelekea yeye kazini ule mshahara anaolipwa yeye atakuwa, kwa sababu hana kinaya, kwa hiyo ule mshahara kwake yeye aona mdogo, kwa hiyo atafanya namna awe waiba pembeni, ushaona.
Naam.
Kama akiwa yuwafanyiwa mambo yaona haya hayanitoshi mimi, ushaona. Kwa hiyo ataanza kuja side deals zile, unaona, wengine kupata zile waita wazungu kickbacks, ushaona.
Naam.
Sasa ni vitu kama hivyo, na hiyo hujengi kiongozi bora, hujengi kiongozi mwadilifu.
Kwa hivyo kwa hivyo
Alafu pia kitu chengine, kabla sijasahau kitu chengine, tumetokwa sisi na imani, ile imani ya dini intutoka.
naam.
Siku hizi twaona ni bora zaidi kuwafundisha watoto maskuli, lakini maskuli yenyewe pia yankuwa integrated na mambo ambayo hayafai.
Mm.
Ushanielewa? Wewe leo nafikiri katika platform nyingine tuliwahi kuzungumza na shekhe mmoja akasema, leo wewe mtoto watoka nyumbani alfajiri saa 11:30, adhana waisikia. Hiyo ninashuhudia mwenyewe Mombasa, adhana yaadhiniwa, watu ndio enda msikitini, wawakuta watoto ndio enda skuli. Sio kwamba aingie msikitini ndio alafu akitoka aende, na sijui skuli ya ipi hiyo.
Mm.
Yani adhana yaadhiniwa, mimi ninawaona watoto wa kike bana, adhana yaadhiniwa bana, tayari wamvaa mabegi yao ati waenda skuli na kurudi nyumbani saa ngapi?
Mm.
Pengine akirudi nyumbani saa 2 usiku. Sasa huyu mtoto wewe utamfundisha saa ngapi?
Mm.
Hiyo imani ya dini utampa saa ngapi wewe? Ushaona?
Naam.
Ni vitu vya ajabu ajabu ambavyo havieleweki. Yani watu watakana wasome vipi ndo watakuwa wao wamfaulu?
Naam, naam.
Unaelewa? Kwa hiyo sasa ile misingi ya kuwajengea hawa vijana pia kuwakuza kuwa ni vijana wa kisawasawa, wakafundishwa imani ya dini na imani ya kuishi, imani ya utu, hiyo time pia hakuna. Na huko wanakwenda wakisoma mambo tungu mzima, watapambana na watoto hao tunaozungumza wa kitajiri.
Naam, naam, naam.
Atamwona mtoto anakuja skuli pengine na simu ya iPhone ya ghali. Sasa yeye waitizama tu ile simu, aona mimi nitakuja kuipata lini ile. Sasa yeye yuwakukulia pale, mimi lazima mfanye bidii na mimi niipate simu ile.
Mm.
Sasa kama kuiba ni sawa, kama kunyang'anya ni sawa, kama kutapeli ni sawa. Ushaona, twafundishana vitu ambavyo havina maana,
Naam.
na hii yote yajengwa na mazingira mabaya na uongozi mbovu
Kwa hivyo naam, naam.
kiasi cha
Nimekufahamu.